Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Alice Gabriel.
Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda mmoja. Namshukuru Mungu kwa aliyonitendea. 2019 niliugua sana tumbo. Nilipoenda hospitalini wakaniambia kizazi kishaoza.
Uliumwa tumbo kwa muda mrefu, mwaka mzima.
Mwaka mmoja. Ndio.
Ulipoenda hospitali ukaambiwa kwamba kizazi kimeoza.
Kwamba ni UTI, kizazi kishatafuniwa, kishaoza.
Ehe. Kimeoza.
Ndio.
Ehe.
Wakaniambia inatakiwa kitolewe, maana huwezi kupata mtoto na hata kama ukibeba mtoto zitakuwa zinaharibika.
Sawa. Mimba zitakuwa zinaharibika.
Ndiyo, maana kizazi
Na wakati huo ulikuwa bado hujawa na mtoto.
hapana, wala nilikuwa bado sijaolewa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukaambiwa kwamba sasa maisha yako kupata mtoto ni hamna.
Ndiyo.
Ehe.
Nilikuwa naishi Mwanza. Nilipokuja hapa Dar, nikaa nasikiza maombi.
Ehe.
Kuna nyumba moja nilipanga, kuna mdada naye alikuwa na tatizo la kutopata mtoto, nikaa namtia moyo.
Ehe.
Ya kwangu hawajui. Siku moja nikamwambia hamna shida, nitaenda kuchukulia maji.
Wakati huo kizazi umeambiwa kimeoza, kinatakiwa kitolewe.
Ndiyo, maana mimi nishakata tamaa.
Ehe.
Nikamwambia nitakuja nitakuchukulia maji, maana alikataa kuja huko, akasema sawa. Nilipomchukulia maji, nilipofika nyumbani nikafikiria kwa mbona hata mimi nina tatizo hilo, ngoja kwanza nijaribu mimi nione kama kweli.
Yaani umekuja madhabahuni ukaja kumchukulia vifaa vya kiroho mwenzako.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kabisa umeshaona wewe ni wa hivyo hivyo sasa.
Nishakata tamaa, hata kama nipo, yani hata nilipoolewa nikasema yani naolewa tu.
Ikawa ni siri yako tu hivyo hivyo.
Ni siri yangu na Mungu wangu.
Ehe.
Nikamchukulia yule dada maji na mfuniko mwekundu. Nilipofika nyumbani nikasema ngoja kwanza nijaribu mimi. Nilipojaribu, Mungu ni mwema.
Ehe. Eh.
Nilipokea ujauzito na mtoto wangu hapa.
Hey! Wewe hebu nyanyuka kwenye kiti, chapa makofi. Hapana, kigelegele ni kichache. Ongeza, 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 ongeza makofi yenye ujazo, piga na kigelegele kikubwa. Yaani umeambiwa kabisa kwamba kizazi kinatakiwa kitolewe, kimeshaoza kabisa.
Wakasema kishaoza. Ndio, na wala siwezi mtoto, inataka tu kitolewe ili nisije nikapata matatizo mengine.
Kwa umekuja hapa kuchukua tu vifaa vya kiroho, maji ya mfuniko mwekundu ulipoyatumia,
Nilivyotumia tu mwezi huo huo, mwezi wa 5, nikapokea ujauzito.
na mpaka umejifungua salama kabisa, na mtoto ndio hapa sasa.
Namshukuru Mungu nimejifungua salama bila shida yoyote. Ndio, namshukuru Mungu.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, ukishakanyaga ngome ya Yesu Kristo yote yanawezekana. Hebu nyanyuka tena, mrudishie Yesu utukufu kwa makofi na vigelegele vya kutosha. Kwa sasa
Mama,
ehe,
namshukuru Mungu mambo yako vizuri. Mtoto wa kiume anaitwa Joshua.
anaitwa Joshua.
Ndio.
Kwa majibu yalisema kizazi kimeoza, Yesu akarabati kizazi na umepata mtoto.
Ndio, maana hata nilipoenda hapo Magomeni na penyewe akawa anasema wewe dada unahangaika tu. Nikamwambia kama nimekanyaga madhabahuni nitakuja na mtamuona.
Kwa sasa umeenda kule kule wanakuona na
Nimeanza kliniki pale pale, nimemaliza, nimeenda Mwananyamala, nimejifungua, namshukuru Mungu.
pale pale. Ehe. Nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele tena vingine vizito.